Mwezi mmoja sasa, maelfu ya wagonjwa wamelazimika kugharamika zaidi ili kupata huduma kwenye hospitali za kibinafsi. Katika kaunti ya Kisumu, familia moja yenye watoto wawili wanaohitaji tiba ya maungo sasa wamesalia katika njia panda, kwani hawana fedha za kugharamia matibabu.
Alhamisi adhuhuri na Judy Momanyi anampa mwanawe chamcha. Melvin Mweni mwenye umri wa miaka 13 ni mmoja kati ya mamia ya wagonjwa walioratibiwa kufanyiwa upasuaji, ila mgomo wa madaktari ulipobisha hodi, mpango huo ukapigwa buti. Kwa mwezi mmoja sasa, Melvin anastahimili maumivu kwenye nyonga, kwani familia hii haina fedha za kutosha kumwezesha kupata tiba ya maungo kwenye hospitali ya kibinafsi.
Sahi alikuwa na hiyo injury, nimepeleka surgery, needs therapy. I don't have that cash for the private hospital. Sasa inamuaffect, hawezi kaa. There is a position that hawezi kaa. Anaweza kaa na side moja ya right. So unapata like amecross mguu yake ndio asikae hiyo side. So toka from that cup.
Miaka 17 pia anahitaji hiyo ya maungo angalau mara tatu kila wiki. Matibabu ya wawili hao yatamgharimu Judy kima cha shilingi 30,000 kila wiki, gharama ambayo hakuwa nayo alipokuwa akitumia kadi ya NHIF katika hospitali ya umma.
Yeah, we are tunapitia, by the way. These kids are expensive. Do you know they are on diapers 24/7? They are on special meals. They need medications. Kuna hizi madawa za convulsions pia unanunua. They having chest infections every now and then. So like we need those doctors back.
Huku vuta ni kuvute ikishuhudiwa baina ya serikali na muungano wa madaktari, elfu ya wagonjwa wanaendelea kuhangaika. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Tukiachana.